Kuhusu familia. Praise God. Lakini sana sana tunadili na ulimwengu wa kiroho. Praise God. Kuna watu wengi wanaachiwa waokoke. Mwathani agocwo. Kuna mwimbaji mwingine aliimba akasema ate endelea yuko sema hiyo ipo nakuja. Ndia zamani nilisikia nikiwa mdogo. Ate rĩrĩa roho ĩgũtara agendi rĩ, ilikuwa inaanzaje? Ate mũndũ kũrathimwo na gũkena, mũndũ kũrathimwo na gũkena, nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, mũndũ kũrathimwo na gũkena. Mwathani agocwo. Araugaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa roho aratara agendi rĩ, arĩa me mwĩrĩ-inĩ no kũhĩngĩka mekaga atĩa? Mahĩngĩkaga. Mwathani agocwo. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aratwara kanitha handũ rĩ, amwe matitaũkagwo. Haleluya! No arĩa mataũkagwo nĩo mamenya. Kwĩ kĩhunjio kuna neno inaweza hubiriwa ibariki watu, kuna neno inaweza hubiriwa ikomboe watu, lakini aliye ambao haelewi, praise God, wakati hiyo neno inakuja, badala ya kubali mkomboe, anasikia inamkwaza. Praise God. Si sote tuingie katika hiyo merikabu ya Holy Spirit. Kila wakati nasikia vile Roho Bwana anataka kufanya na nataka kunena katika jina la Yesu. Kitabu gani? Tunasoma kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, tukimbia hapo Kutoka, nitumie dakika 15. Dakika 15, kitabu cha Kutoka. By the way, Mwathani agocwo. Nimefurahishwa sana na pia tumesikia nani Zipora naye ametuimbia wimbo hapa. Na pia mama yeye ndiye kusimama na Zipora. Mnajua hao ni waimbaji. Eh? Ni waimbaji. Hiyo wimbo ameimba hapa si ya mtu mwingine, ni yake, ni ameimba. Na yeye si wa kanisa lingine, ni wa kanisa letu. Si ni kweli? So wale watakuwa naongoza, wale ambao watakuwa naongoza ibada, si yawe akipewa mpaka ishi mpaka sasa. Sasa mama yeye, wewe si uko na nyimbo? Umetoa ngapi? Nyingi. Enda uandae sasa. Wewe Zipora andae yenye utaimba kesho, na mama hii ni uandae yenye utaimba kesho. Ukikuja mzipeane hapa, najua kwamba tutabarikiwa. Praise God. Unajua hata waimbaji unaona wakubwa wanaimba wako na assemble zao, na hizo vipawa zao zilianza kukua katika kanisa. Praise God. Kwa sababu mimi ni mchungaji wa wale ambao washirika wako hapa, na mimi ni mchungaji wa wale ambao hawako, kama vile Daudi alienda vitani katika kitabu cha First Samuel 30. Biblia inasema kuna watu walikuwa wamewachwa mahali panaitwa Paswali 200, lakini 400 walikuwa wameenda vitani. Lakini Biblia inasema wale ambao walibaki Paswali na wale walienda vitani, Daudi alisema wote watagawiwa mali zao na zile zingine wameteka. Kwa hivyo nikiongea kuhusu familia, najua kuna wengi wangependa kuhudhuria lakini hawajahudhuria, na pia tukitaja hiyo pale ambao wako hapa na wale ambao hawako watakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Leo tulikuwa tuwe na Reverend Gatere, lakini akawa usiku yote wamelala mkutano pale Kikopey, walikuwa na mkutano wa executive, na sasa akachelewa, akaniambia amechelewa, na sasa atakuja kesho, si ndio? Na mkuja kama utaendelea itaenda ikiwaka moto, venye utaendelea itaenda ikifunguka. Nataka tusomewe kitabu cha Kutoka kwa ufupi sana, kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 8. Hapa ni familia ambao nataka kusoma hii neno ambao wakati Israeli walikuwa kule Egypt, lakini Mungu akatuma Mose aende akaokoe. Nami nimetumwa na Mungu niokoe hiyo familia yako, niokoe maisha yako, niokoe biashara yako, niokoe kazi yako. Familia imeshikana mambo mawili. Hebu tusome tusikie kwanza vile Farao vile sema Farao. Sasa tunamtumia akiwa mfano, tunatumia Farao sahi akiwa mfano wa shetani ili uelewe. Praise God. Sasa mahali anatajwa Farao, usione Farao, uone Ibilisi. Verse 8, 10 verse 8. Wakati Mose ameingia kule, anaendea uone Farao ni area ngapi ambao walishikilia.
Kutoka 10 mstari wake ni wa 8 inasema hivi: Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akamwambia, Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu, sivyo? Enendeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao waliofukuzwa usoni pa Farao. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi.
Sawa. Twende verse 24. Juu sitaki tusome sana. Nataka tusome hapo alafu nimalizie 24.
Mstari wa 24, Farao akamwita Musa akamwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu tunaachwa tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia yatakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana itapasa kwato katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ili kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Bwana asifiwe. Salimia hivi katika jina la Yesu. Hapa unaona mambo mawili. Pale tumetangulia kusoma 10 verse 8, Farao anaita Mose na anamwambia Mose karibu katika State House. Anamwambia enendeni mkatumikie Mungu wenu. Lakini Farao kuna swali anauliza, na kwa sababu unatoka Misri, nataka kujua ni kina nani wanatakiwa watoke Misri waende. Praise God. Naye Mose mwanadhani ya Mose. Naye Mose akamwambia wale watu ambao watakiwa watoke hapa ni sisi wanaume, wanawake, watoto na kondoo zetu, yaani tutoke tukiwa sisi na vitu na mali zetu zote. Praise God. Naye Farao anasema namna gani? Anasema hapana, na Mungu wenu awahurumie na awaisaidie ikiwa mtatoka huku Egypt mkiwa nyinyi na watoto wenu na kondoo zenu na kila kitu. Akasemaje hapo? Ati wale ambao wanatoka ni watu wazima, wataenda na muende na kondoo na ng'ombe zenu. Praise God. Ufanye hivyo. Haleluya. Lakini Farao naye Mose akamwambia, sisi hatuendi na kondoo peke yake na ng'ombe, yaani mali zetu in short si ni utajiri iliyotoka. Farao naye Mose akamwambia, umeturuhusu tuende na utajiri na wanaume twende, lakini wanawake na watoto wetu tuache hapa, tumekataa. Praise God. Kuna mapigo ilikuja, Farao akapigwa. Sasa tunaona verse 24 ameitana tena State House, akawaambia sasa nimegeuza. Praise God. Nasema hivi, nyinyi mtaenda watu wazima, mtaenda watoto, lakini kondoo zenu, yaani utajiri wenu muache Misri, lakini watu wote muende. Praise God. Hii huwa inanibariki sana kwa sababu Farao, verse 24 ukiteremka hapo, Mose anaambia Farao, sikiliza, Bwana asifiwe. Ambia shetani sikiliza. Praise God. Ndio alisema akaambia Farao namna gani? Atireke kule Farao, acha nikwambie Farao, tunaenda na watoto wetu, tunaenda na bibi zetu, tunaenda wanaume, tunabeba kondoo, tunaenda na mbuzi zetu. Sikiliza, anamwambia Farao hakuna sheria hapa unatuwekea. Anamwambia hapa kwako. Bwana ni agosho.
Hatukuachii nchi ya Misri, ati ona ihũngũ rĩa mbũri kana rĩa ng'ombe, tũtiratiga bũrũri wa Misri. Mwathani agocwo. Sisande tulikuwa na covenant, ni watu wote walitoa. Kwa nini? Hawakuwa na upendo, eh? Hawakuwa na upendo. Mwathani agocwo. Kuna watu waliokolewa na Mungu, lakini watoto wao wako Misri. Uliokolewa ukiwa mume, lakini mke wako yuko Misri. Haya, wewe ukiwa mke ukaokolewa, bwana yako yuko Misri. Sasa point iko hapo. Haya, mtu aliye Misri anaongea kama Misri na anafanya kama Misri. Mtu aliyekombolewa kutoka Misri, Bwana asifiwe, anafikiria kama Misri, lakini wale ambao wametoka nchi ya utumwa wanaongea kana kwamba wametoka nchi ya utumwa. Praise God. Mwathani agocwo. So unaweza ona mtu, nikienda kumalizia juu sasa ni usiku, nataka muende mapema nyumbani. Unaweza angalia uone mtu amebarikiwa, anaenda sasa. Tulionaje ati Yesu alihubiri na mitume 12, lakini kulitokea wamama wengine walifuata Yesu ati wakimsaidia kwa mali zao. Praise God. Haleluya. Kuna wakati unaweza okolewa, umejazwa Roho Mtakatifu, uko na utakatifu, unaomba, neema ya kufunga uko nayo, neema ya kuomba uko nayo. Praise God. Lakini una pesa ziko wapi? Wakati uliokolewa, shetani alisema nimekubali aokoke, nimekubali ajazwe Roho, nimekubali awe mchungaji, nimekubali awe bishop, nimekubali awe intercessor, nimekubali awe praise and worship, lakini utajiri wake ubaki na shetani. Haleluya. Wengine wametajirika, shetani aliachilia utajiri wao, wakaenda na utajiri, wakabeba utajiri, lakini wokovu wao, familia zao zikabaki Misri. Wangapi wametajiriwa na pesa lakini ni bachelor? Wangapi wako na pesa nyingi na hana mume? Wangapi wako na pesa nyingi na hana watoto? Hazaani. Shetani alisema apate pesa, apate utajiri, lakini watoto wake wakae Misri hata sana. Wangapi? Si wako. Anasemaje? Huyo mama aokoke, hata mume wake aokoke, lakini watoto wao wabaki Misri wakivuta bangi, wakifanya usherati. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiona mtoto wako hafanyi kile unataka, ako Misri. Ukiona mume wako hafanyi kenye ungetarajia, ako Misri. Nini kinatakikana? Tunatakikana Mungu atume ukombozi, akombolewe kutoka Misri. Praise God. Nisikia bishop mmoja akisema ati kanisa lake ilipanuka. Siku moja kanisa yake ikaanza kupanuka, sitataja jina lake, lakini ameinuliwa sana. Wakati kanisa ilipanuka ikapanuka ikapanuka, ati yeye hakuwa anafunuliwa mambo mengi na Mungu, lakini Mungu akawa amemuinua sana na manabii kanisani. Lakini ati wale manabii walikuwa wanakuja kumletea ripoti, Ngai, Mungu anasema leo kutaponya watu 5, leo kutaponya watu 10, kesho bishop kutaponya watu 8, mande kutoka kanisa hili kuna watu watakuja walete utajiri hapa, kuna watu wataleta. Ati na ilikuwa inafanyika inafanyika. Lakini alisema ati baada ya manabii kumpatia unabii, walikuwa akitoka hapo nje wanarudi kwake kwa ofisi, wanamwambia sasa, si unaona wanaongea na Mungu na baba anafanyika yenye wanatabiri. Ati wanaambia yule askofu, wanamwambia askofu, kuna kitu tunahitaji nini tena na unabii umefikisha. Wanasema tunataka angalau. Mwingine anamwambia sina fia, mwingine anamwambia sina chakula kwangu. Mwathani aragoocwo. Iheo ciao ciarekereirio makĩiyũrio na hinya wa Ngai, maragia na Ngai ya matu-inĩ, no ũtonga wao wĩ Misiri. Wengine wanakuja na slippers kwa kanisa na anaongea na Mungu hapa kwa hapa. Hata anasema ya kwamba pale kuna malaika wawili, pale kuna watatu, pale kuna wanne, lakini hakuna pesa. Kwa sababu gani? Shetani alisemaje? Vipawa wapewe, wokovu wapewe, watoke na watoto wao, lakini urithi wao na baraka zao zikae Misri. Sasa hiyo ndio tunasema na tunaambia shetani, kwa familia zetu sisi Wenyewe. Praise God. Hata kwako hatutamwachia. Bwana asifiwe. Sijui kama inaeleweka. Inaeleweka. Kuna watu wengi sana wangetaka kutoa, lakini neni ni mkauje, neni mkahubiri, lakini msithubutu kubeba utajiri. Haleluya. Kuna familia inakuwa na amani ikiwa na pesa, ikiwa haina pesa. Eh? Ukikutana na mwanamke ama mwanaume anakwambia huku tuna amani, tunakaa vizuri na mume wangu, ni kupendana, hata naona upendo iko 99% ambayo iko hapo. Mwambie si umeokoka, ongea ukweli. Mwathani agocwo. Mimi wakati mmoja nikiwa na shida na matatizo, unataka kuniambia kwa sababu mimi kuna siku moja nilikuwa katika hali hiyo, tunafika jioni hatuna chakula. Mwathani agocwo. Tutire irio cia kuria. Unaenda kunjira siku hiyo tukiwa hatuna chakula na hatujalipa nyumba, tungekaa chini na mke wangu tuongee, hata kama hatujakosana, tukiongea nini? Praise God. Hallelujah. Kwa hivyo inamaanishaje? Wakati utajiri uko kwa Farao, shetani ameushika, hiyo familia imesimama. Praise God. Hallelujah. Sisi tumewahi kuja hata ujoni mwenye roho nachukua video hapa. Kuna wakati nilikuwa nakuja kuhubiri, isipokuwa ni neema ya Mungu, nilikuwa nahubiri, walikuwa na shuleni. Farao akawa, shetani akawa amekataa kuachilia pesa ya school fees. Aje kwangu. Sasa mimi nilikuwa nafanya nini? Ili nisikuje na watoto wangu kanisani muone mchungaji hajalipia watoto shule. Kama ni wewe ungefanya nini na wewe ni pastor? Yeah? Na shetani amekatalia pesa. Mwathani arogocwo. Jana kuna mtu alitumwa hapa akakuja aniambie ati shida ya washirika wa kanisa hili, problem kubwa ambao mko nayo ni kuingia comfort zone. Unakula, unashiba, unalipa nyumba kama unalipa, kitaka suti unalipa, hapa kwa mfuko uko na ngiri 2, ngiri 5, akaunti yako ina ngiri 20. Bwana akiangalia kitu kama hiyo, anaona watu ambao haelewi, kwa maana hiyo sio baraka yako. Kuna baraka kubwa ambao Bwana amekuwekea. Na nataka kutangaza hivi, kuanzia leo ni utangazie Farao vita mpaka achilie utajiri wako, mpaka achilie familia yako, mpaka achilie baraka zako. Apende asipende, umtangazie, umwambie, lazima uashirie katika jina la Yesu. Haleluya! Ati kwa sababu ulifaulu kununua kitanda ya 6x6. I wish ningekuwa na nafasi nzuri tungeongea, ungeamka. Bwana asifiwe. Ukitaka kulala hivyo unalala. Ukijipitua hivi na ukaiganĩra hau, ũcio nĩ ũrimũ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Praise God. Mwathani arogocwo. Tũtigei kũiganĩra Misiri. Nako nĩ tumĩte Misiri rĩ, Mwathani agocwo. Kwĩna indo i bũrũri ũcio tũrabatara gwĩtia titũ ciohetwo nĩ ngoma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Mimi nasema juzi nilienda pahali nikatoka hapa, sio nilikuwa na kuhubiri wapi. George alikuwa amenibeba tukaenda naye sio wapi. Kaenda sio baba Defu naye alikuwa anaenda area gani. Niliambia John, John unajua nini? Kilele cha huduma yangu, kilele cha huduma yangu wakati najua si the more Mungu ataenda tu ataenda akitupeleka mbali. Mimi sikumwambia nitaenda na viti, already neema ya viti niko nayo. Haleluya. Sikumwambia Prado, Mwathani agocwo, ndiramenya ũrĩa ũreciria. Mwathani agocwo, lakini nilimwambia kilele cha huduma yangu mimi nitahubiri na ndege. Haleluya. Na saa hiyo hapo nafikiria venye utanunua kabaisikeli, kanyaga kabaisikeli, sikia kwamba si hii. Haleluya. Kanyaga hatua ingine, useme nahitaji gari, hii magari, hii nguvu, hii utajiri imeshikwa na shetani. Haleluya. Mungu alisema tokeni, lakini Farao akashika. Haleluya. Mwathani agocwo. Unapata Wakristo wengi wanaishi maisha ya wenyewe.
Bishop ametuambia siku ile tukiwa Ikombe, akatuambia yeye alikuwa na gari KYB. Ilikuwa KYB. Aina gani? Ametuambia sitaki kusikia mchungaji anaenda kuuliza mtu ambaye anaendesha gari kwa barabara, unauzaje? Alisema nataka kusikia wachungaji wote mkiwa showroom. Praise God. Juu alisemaje? Mimi gari yangu nilikuwa nayo KYB. Ati alikuwa anaenda anaambiwa driver choma. Toka steering inachomwa. Eh? Sasa amesemaje? Kwa sababu mimi nimetoka hapo, pokeeni neema. Alisema pokeeni neema ya kwenda shuru. Bwana ni agosho. Ndio shida ya Wakristo ni hapa. Maisha yako inakaa kulingana hapa. Mimi nataka utoke hapa uone nguvu za Bwana. Na mimi ndiye nimekuja kama Mose. Nikuambie na niambie shetani anaozuilia baraka zako aachilie na wewe utoke katika jina la Yesu. Haleluya. Praise God. Bwana agocwo. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Enda ukanyage hiyo baraka uko nazo, uifanye stair, uambie Bwana, nakubali hii ni baraka na umenibariki, uikanyage. Bwana asifiwe. Si mimi naenda na gari ile ya premium. Eh? Nani amekwambia niko ndani ya premium? Mimi niko juu ya premium na kanyaga premium. Haleluya. Naambia Bwana asante kwa sababu ya hii. Nimekanyaga. Nataka ile. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa Farao aliachilia baraka zako 50%. Praise God. Kanyaga hiyo ameachilia. Ambia Farao, nataka ile ingine 50%, nataka yote. Nataka yote. Sitaki kidogo. Mose akamwambiaje? Siachi hata kwako katika Misri, naende na zote. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Mimi nilihubiri, nikumaliza namaliza, hata somo Biblia mahali pengine, nasoma siku nyingine. Mimi nilihubiri, sasa nilikuwa na kama kasuti kazuri. Wakasuti kazuri kakiatu niko sawa. Tunaenda mkutano ile conference, ile mikutano ya wachungaji. Sasa naingia na kasuti. Praise God. Kumaliza hapo nje, wachungaji wanakuja wananiuliza, "Hello Reverend." Na mimi sikuwa Reverend. Mchungaji. Wanani ya mwisho na sikuwa kwa nini wananisaidia hivi? Dakika mwisho wananiambia, tunataka utupatie lift. Lift. Sina gari, lakini nimekaa kuwa na gari. Lakini sina nini? Aliniambia, ndio lift yako. Kai. Mpaka nikaambia Mungu, wewe Mungu nisaidie. Kama ni wewe ungejibu namna gani? Tupe lift. Gari yako imejaa. Let's go. Gari imejaa. Kama ni wewe ungejibu namna gani? Yaani umekaa kuwa na gari lakini huna gari. Unakaa kuwa lakini hujaoa. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa uko na Maruti. Gari ya Maruti na ni nzuri, si mbaya. Si ni kweli? Lakini mtu akikuangalia anaona umekaa box. Haleluya. Hii inakuwa ni ukweli. Unajua nilifanya nini? Nilitoka hapa, gari yangu ilikuwa imezuiliwa. Kumbe Mungu aliachilia mapema, Farao akaishika. Praise God. Niliingia katika kanisa la Gilgil. Nikaenda Gilgil. Nikaambia bishop, hii kanisa yote ni mimi nitapaka rangi. Kanisa wa Gilgil, Mwathani agocwo. Nikaenda nikachukua taxi. Nikaingia kwa General Masters. Nikamwambia nataka uniuzie ile rangi the best. Sijui nilikuwa nanunua galani moja 9,000. Ikawekwa kwa gari. Nikatoka hapo nikaenda Gilgil. Kufika tu na sikuambia bishop niko ninaleta siku hiyo ilikuwa surprise. Kufikisha taxi ya huyu. Haya, kwani umekuja hii? Mzee wa kanisa mdogo wa bishop alinipigia. Akamwambia kuja tukutane. Nikawacha rangi. Tukaenda kwa ofisi ya bishop hapo juu hapo. Akaniambia Mungu akubariki na kenye unahitaji Mungu afanye nini? Within 6 months nikapata gari yangu. Praise God. Nikatoka vita. Hiyo ni vita nilienda Gilgil.
Mwathani agocwo. Through pale yole ngari yakwa ĩkiumĩra. Mwathani agocwo. Kwa hivyo enyewe nilikuwa nimekaa kama mwenye ako na gari. Nilikuwa nimekaa kama gari yangu iko wapi? Kwa pale nje. Wewe usiniulize nilijibu namna gani wewe. Praise God. Within 6 months, thutha wa wiki cigana? Icio nĩ mweri na kĩ? Mweri na wiki igĩrĩ. Mwathani agocwo. Ndarĩ na ngari. Na pigia Bwana Yesu makofi. Na ile pesa ambayo nilikuwa na save na save na save na save na save na save. Wewe unafikiria kanisa kama hii na hata yake hata kama si mrefu hivi ni karibu hii. Kama imefika hapo kwenda hivi kuzunguka. Garani moja ikiwa 9,000, unafikiria kupaka hiyo rangi ilikuwa garani ngapi wewe ukifikiria? Kwa hivyo nikutoa pesa ilikuwa kwa kazi, nikaenda nikanunua hiyo, nikasema hiyo kanisa ipakwe rangi. Bwana asifiwe. Na juzi nimeenda huko nikapata imepakwa vizuri. Wakati nilikuwa huko nikawaambia mniite tuweke tiles. Hawaelewi. Na unajua singesema kile nilifanya juu hata sijui kama hao walisema, nikawaambia mniite tuweke tiles. Hiyo tiles ambayo naenda kuweka hapo kwa hiyo madhabahu. Praise God. Na nimeambiwa sasa karibu. Nikaambiwa hiyo madhabahu naenda kuweka tiles. Heki ndio ndĩrenda Ngai anengere. Mwathani arogocwo. Ukitoa ni silaha ya kugonga Farao. Ukiomba ni silaha ya kugonga Farao. Ukiwa giver ni silaha ya kugonga Farao. Unaweza kuwa na hiyo kidogo, haiwezi nunua kitu. Sometimes achilia kwa Mungu, chokoza Mungu. Kwa damu ya Bwana Kondoo, praise God. Juzi nilikuwa Kikopey, kuna uwanja unanunua Gema, lakini ilikuwa date 10 ndio tulikuwa tunaenda kuinunua, na nilikuwa nimekuja na tulikuwa na bishop kule, lakini akasema nimehairisha hiyo date 10, ndio ninakuja tupange vizuri. Praise God. Na mimi nikasema juu leo nilikuwa nimeenda na tumeongea hapo na tumepanga panga sitaenda. Usiku nikatokewa na Mungu. Akaniambia nilisikia venye ulisema. Ati ulisema date 10 wakati askofu anakuja Kikopey uende. Bwana akaniambia wewe uende na kwa Mungu siku hiyo date 10 uende huko. Praise God. Na nikaambiwa nikaletewa siku ya kutoa. Ile pesa nilikuwa nimeamua nitatoa, Mungu ameniambia ile pesa utatoa sio hiyo, imepigwa times 5. Na akaniambia hiyo umepanga kutoa, hebu piga times 5. Na already nikasiona iko kwa mkono na ninaenda kupeleka. Bwana akaniambia baraka ni mimi huachi, na ni lazima kujulikane wewe baraka zako na chochote iko ambayo inafaa kuwa mikononi mwako haiko mikononi mwa Farao, imenyang'anya Farao na nimekupa katika jina lake. Haleluya! Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa unaona mia na date 16 na date 20 20 20 what? 26 hii mwezi, saa ile ingine. Ikimaliza ibada hapa, tumaliza first service ya pili ikienda kuisha, ninaenda fundraising kwa Ben. Na mimi ndiye guest. Hiyo ni yangu, si ya kanisa. Ile ya Kikopey. Sijui wewe ngapi wewe. Tulikuwa na wewe tukienda huko. Mimi ndiye guest ule kwa Ben, na mimi ndiye naenda kuchagiza hizo pesa, na hiyo si ya kanisa, ni yangu. Unless niseme ya kwamba nisukume. Ile ndio ya Neema. Iko kule. Naenda, unajua Mungu hata ananiamurisha enda enda. Unajua kwa nini? Kwa nini ananiambia peleka peleka? Kwa sababu zangu zimeachiliwa, Farao hatashika. Hata kwa tolea Farao hayuko nayo, Bwana amenipatia. Bwana asifiwe. Kwa nini nimeongea mambo ya pesa? Mose anasema hatujui ni nini Mungu ataenda kuhitaji. Kwa hivyo tunaweza wacha hapa, alafu tufike kule Mungu aseme anahitaji. Praise God. Na nikimalizia nasema hivi, kuna watu wengine Mungu amepanga kuachilia baraka, kuachilia utajiri, lakini wewe huko nini kupokea. Praise God. Hallelujah. Hata hii yenye ninahubiri saa hii, kuna mwenye anashika. Wewe unakula unashika. Eh?
Unalala vizuri na unaota. Na hufai kuwa unaota, unafaa kukosa usingizi. Praise God. Hallelujah. Wangapi wanaamini ya kwamba kuna jambo Bwana anatenda na anafanya? Hallelujah. Ukienda urudie kwa anamwambiaje? Hakuna kitu tunakuachia, tunaenda na mali zetu. Kwa hivyo shetani akitaka kufuga familia, atashika labda watoto, mke wako, mume wako, aishi hivi hivi. Kama sio hivyo, ashike utajiri. Nasi tunamwambia, hata mimi kama kuhani wa Bwana nasimama mahali Mose alisimama, akaongea na Farao, akamwambia hakuna kitu takuachia. Nami nasimama mahali hapa nikitangazia shetani, nikimwambia mshirika wote wa kanisa hili, yoyote aliye mahali hapa aachiwe baraka zake, aondoke nazo katika Yesu Kristo. Na nilisema hivi, ikiwa unahitaji kugongwa teke uelewe, nitakugonga. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sitaki kukaa na mshirika aliye na aibu, analetea madhabahu aibu. Baraka zenu pokeeni katika jina la Yesu. Haleluya. Praise God. Unajua kuna dada nimetabiria hapa, nilimwambia atakuja kushuhudia mwenyewe, nikamwambia, akakuja akalia kwa ofisi yangu, akalia akalia. Nikamwambia namba 1, usilie, kwa sababu very soon utaanza kuuza vitu za export ukilete. Bwana asifiwe. Mwambia wewe, na nikamwambia nimetabiria wengine. Sasa juzi aliniambia, alipiga simu akaniambia, Reverend, mimi naenda Mombasa, sasa sitakuwa. Nikamuuliza Mombasa unaenda wapi? Akaniambia nimepata connection, kuna mtu ako China, vitu ambao nimekula tenda kwa kampuni. Praise God. Nimepata mtu ambao ataniletea kutoka China. Bwana asifiwe. Hey, hallelujah. Hata asubuhi aliniambia, akaniambia niombee kwa sababu vitu hazijafika kutoka China, kwa sababu zingine zilikuja si nzuri, akarudisha China. Na akasema sasa hata nimemwambia juzi nataka hata wewe uanze kwenda kule. Amen. Hata sasa nimeanza kupanga mpango juu nilikuwa nimeomba Mungu. Praise God. Unajua mtu akifika viwango vingine anakanyaga kwa watu wengine. Praise God. Wangapi wanataka kunikanyaga waende mahali fulani? Hata kama utakanyaga mikono yangu. Praise God. Hata nimemwambia sasa, nilikuwa nimeomba Mungu, nikamwambia hii kanisa viti ambazo zitakaliwa kwa kanisa ambao nitakuwa na hubiri. Najua hii ni hall. Kanisa tutajenga. Sema hii ni hall. Si kanisa itajengwa? Eh? Nataka viti ambao utakuwa na hebu inama kidogo. Si unasikia unaomba hapa nyuma kidogo? Si unasikia unafinywa kidogo? Sasa nimeambia huyo dada, nikamwambia viketi ya kanisa ambalo na hudumu tutaitoa China. Ije ifanye kazi hapa katika jina la Yesu. Praise God. Unaonaje siku moja shetani akiachilia baraka, ati tunaongea na Baba Grace, ati anasimama hapa anawaambia haleluya. Najua niimbe haleluya nyingi hivi, haleluya mara tena. Akiweza praise God. Nilikuwa nataka mniombee kwa sababu hizi instrument ambazo tuko nazo haiwezi hubiri vizuri. Tuko na maitara na tunataka mabadiliko atusidikishe, tuombewe baraka. Tunataka kuendea instrument in China. Hey, hallelujah. Hii haiwezi ikatendeka, hii haiwezi ikafanyika. Praise God. Hallelujah. Ikiwa Farao bado atashikilia utajiri wetu, lazima aachilie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hata kama ulinunua gari jana, aidha utanunua kesho, nunua na ukanyage, waambie Bwana asante kwa sababu ya hii, na nimeikanyaga na nakushukuru, hata nimekutolea dhabihu ya shukurani, lakini nataka hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Si Bwana wabariki, si Bwana wasaidie, si muamuke usingizi, si uende muongee na Farao, mwambie Bwana amesema uachilie baraka zako. Bwana asifiwe. Na kwa sababu una courage, enda kama vile Mungu alituma mitume akawaambia, enendeni fike pahali watapata mwanapunda. Praise God. Tathikĩrĩria kwanza we hii mahali mpya na nyumba mpya. Praise God. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waliambiwaje? Mwende upate mwanapunda Na huo mwanapunda ni mpya. Kuna punda mpya na punda ambao si mpya. Kuna punda mpya na punda ambao si mpya. Punda ni punda. Punda ni punda. Kuna gari mpya na gari mzee. Kuna nyumba mzee na nyumba ambayo si mzee. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama utanunua nyumba, nunua nyumba mpya ambayo haijaishi mtu mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii punda ilibeba Yesu. Bwana asifiwe. Ilikuwa punda mpya. Bible inasema hiyo punda haiko imefanya kazi tangu izaliwe. Kile gĩcaũ kĩa punda. Gĩcaũ kĩerũ gĩkĩrutĩte wĩra. Bwana asifiwe. Hata wakati alifika pale, Yesu akawaambia, na mtakapoulizwa kwa nini unachukua mwanapunda, muambie Bwana Yesu anahitaji hiyo punda. Bwana asifiwe. Na wewe nakutuma katika jina la Yesu. Enda pahali ambapo unaenda, mahali ya osho, mahali unafanya biashara, enda uongeleshe pesa, enda uongeleshe hiyo kazi yako, enda uitishe baraka. Shetani akitokea akuulize kwa nini unaitisha, mwambie mchungaji wangu aliniambia ana haja nazo, tukatumikie Mungu. Praise God. Juzi nilisema hivi nikimaliza, nikawaambia pokeeni pesa yenu na pesa ya kazi na pesa ya Mungu. Praise God. Kuna mzee amenipigia simu jana, akaniambia hizo pesa nimekutumia hapo kwa simu ni moja ya zile. Akaniambia na naongea na ni kama Mbarikiwa. Mbarikiwa kuna vile anaongea. Akaniambia ulituambia mkono moja ni mali yetu na mkono ingine ni mali ya Mungu. Akaniambia yangu nimepokea. Tangu useme hivyo, kutoka siku hiyo, Bwana asifiwe, nimeanza kupokea. Akaniambia sasa hizo yenye nimetuma hapo, hiyo kura, kwa sababu hiyo ni yenye imekuja kwa mkono hii na yenye imekuja kwa hii mkono ingine iko kwa mfuko. Na akaniambia na ukiendelea kutuombea hivyo mambo itakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Nenda ukatishe mke wako chini jioni ya leo, kama ama mume wako uulize, hii vitu kwa Farao itatokaje? Itapeanwaje? Bwana asifiwe. Praise God. Nimwambie kitu ya mwisho tu. Hii gari na makubali nisaidie. Hii gari tuko nayo hapa. Hii gari yenye niko nayo hapa ni ya 1 point. Sema 1 point. Tukiwa na Baba Devu tukauza kagari kaanyo elfu mia ngapi? 500. Tulikuwa na wewe 570,000. Lakini kaambia Mungu nahitaji kagari ili niongeze 1,000 kama 200,000. Praise God. Kulikuwa Friday, wadhani ya mwisho. Kulikuwa Friday. Hii ni njia za kushinda Farao. Kulikuwa Friday. Saturday nikakuja hapa, nilikuwa na Nairobi. Ilikuwa pre-wedding ya mtoto wa bishop. Nikapanga hata ukienda upelekee bishop 20,000 na nikiwa mchungaji. Kweli hiyo ni pesa kidogo? Ngiri 20 ni kidogo. Na ni pre-wedding. Nilikuwa kwa ofisi, Bwana akaniambia usitoe hii 20, ongeza data ifike ngapi? Wewe uliona Mungu tulipelekanaje? Gari nimeuza jana 570. Taxi iko hapa, Baba Devu wanataka iwekwe mafuta na tulipe taxi. Alafu ile badala Mungu aniambie mahali nitatoa pesa niongeze hapa ninunue gari ambao angalau 800,000 ama 100,000. Ananiambia tena niingie nitoe hapa. Nikamwambia sitoi. Si ni kweli. Ya hata kama sikumwambia kiki nikakataa. Hai situtoa. Nikaweka 20 na nikaenda. Tukaenda. Kufika kidogo akaniambia kama utafikisha 50 sitakupa kenye nataka kukupa. Yes God. Hallelujah. Farao ndegũtorio no ũguo. Milango yake haifunguki hivi. Kuna gharama ambayo iko hapa. Kuna kitu atakiwa ufanye. Praise God. Kwenda Baba Devu alikuwa amenibeba. Kuna mahali ifika siongei. Ikafika pale barabara ya kuingia Bahati. Akitaka kuingia nikasikia nimeambiwa na ile sauti kubwa. Hapana wewe, ongeza ifike 50 ili nikupatie kenye nataka. Kenye nataka kukupa. Praise God. Nikaambia Baba Devu nyorosha. Wewe ni shahidi na Mama John. Tukaenda shauri moyo, nikachukua ATM.
Nikaingia hapo kwa nje, nikatoa 30,000. Na shaitani ni mũũru, akimenya Farao mwathani akogocwo. Kuingia kule nikafika kwa madhabahu. Kuna mzee alikuwa anachukua pesa Baba Jimmy. Bishop amekaa hapa hivi nyuma yangu kidogo. Ile 50, ile laka niliweka wapi? Hapa. Hebu imagine niko kwa madhabahu, niliambiwa ninapewa kitu na Mungu na ninasema hii laka sipeani. Umeona pepo? Umeona Farao? Anashika. Hata labda wewe unakuja hapa na fungu hapa, hii fungu sitoi. Labda kuna mtu alirudi na pesa sana, anasema hii sitoi. Na mimi wakati nilitoa 20 hapa, nikapeana na nikakaa kando hivi. Mama John shahidi. Kupeana ile 20. Bishop akiwa hapa nyuma akaambia mwenye anachukua, na huyo ako na pesa hii. Nikasema haisuru. Nikaingia kwa mfuko nikatoa zile ngapi? 30, nikatoa ngapi? Haya, 50, nataka tufanye hesabu. 50, 5, 570, si ndio niliuza gari? Minus that. Inabaki ngapi? Yeah? 540. Lakini usidanganyike nikwambie. Thursday, sema Thursday. Tulikuwa na Baba Dave Nairobi. Tukanunua gari. Ile ni ngapi? 5, imebaki 5, 540. Juu Mungu amechukua mia ngapi? Cigatigara 540,000. Si ndio? Nani akwambi Thursday nilikuwa nimesimama kitu saa 8, kitu saa ilikuwa saa 6. Saa 6 hivi nilikuwa na kwa bank nikitaka kufanya transfer ninunue gari ya milioni 1. Praise God. Zile pesa zote zilikuwa kwa account, nikalipa zote. Wakati tuko hapa nje tunangojea sasa, ni kutoka hapo gari itawekwaje mafuta, tutafanya nini? Tulikuwa na Baba Grace hapo, Baba Grace tukamwacha mahali pale, ama tulikuwa na wewe kwa transfer. Nikasikia simu inaniambia kwamba Reverend, nilikuwa Reverend ama pastor? Eh? Haya, si hata hatujui sisi. Nikasikia Bwana asifiwe, amen. Kwa akaunti yako si tumelipa gari ya 1 million. Na nilikuwa Monday na ngapi? Kwa hivyo kutoka Monday, kutoka Sunday saa 8 kutoka Bahati mpaka Thursday ni pesa ngapi nilikuwa nimepewa na Mungu? Eh? 460. Tukalipa gari. Kulipa gari, akaunti yangu ilibaki 400. Nikiwa hapo simu ndio hiyo ikapigwa. Hawakusikia venye simu imesema, lakini wameona nimetabasamu. Nikaambiwa kwa akaunti yako Mungu ameniongelesha nikuwekee shilingi 100,000. Kutoka hapo kwenda kununua gari, ikapeana. Baba Grace kuingia kwa mwenye gari, mwenye alituzia gari, akasema hiyo gari ni ya mchungaji, imenyewe Naivasha hii, iende kwa petrol station ijazwe mafuta aende nayo. Gari madhari ya wao. Hallelujah, hallelujah. Within 2 months nikauza hiyo gari nilikuwa nayo, nikaenda nikanunua hii ya 1 point. Praise God. Hallelujah. Nilikuwa naongea hivi nikisemaje? Si mkono wangu utakutoa kwa Farao, si maneno yangu itakutoa kwa Farao. Ukiangalia 12 hasina muda, hiyo Mwanzo wa 12, ili waweze kutoka, waliingia kwa zizi yao, wakatoa kondoo, wakachinjia Bwana, wakatoa dhabihu. Hatutatoka kwa Farao hivi, hatutatoka kwa Farao bure. Praise God. Praise God. Ile dhabihu ulitoa Sunday, sio hata inanuka, hata harufu yake bado inanuka. Sikutoe kwa Farao katika jina la Yesu. Sikutoe kwa Farao katika jina la Yesu. Haleluya.